Linatajiwa sababu linataka lifundishe. Sasa kama ni hii ndio mtumishi wa Mungu atazungumza kwamba hii ndio uchafu, ni muombe kabisa baada ya hii aende atubu ya kwamba kumbe yeye ndio anataka kufanya maneno yawe ya uchafu. Sababu gani? Hapa linafundisha ya kwamba asiingie mtu yeyote. Unajua Biblia ikoje? Agano la Kale ilikuwa ikifundisha direct taifa la Israeli, na Israeli ilikuwa ikimwona mara moja Mungu ya kwamba huyu hapa. Lakini kwetu leo sisi vyote hivi leo kwetu sisi vinaletwa kwa mfano wa kanisa. Ndio maana leo sisi tunaitwa kanisa bibi harusi wa Yesu Kristo. Ina maana wakati unaenda nje ya mume wako ambaye ndio Kristo, utakuwa umekuwa najisi. Kwa hiyo sasa kama yeye atasema ya kwamba Biblia sababu imeandikwa mapumbu ndio inafanya liwe chafu, mpaka hivi sijaelewa. Nimuombe ajaribu kudhibitisha tuone uchafu unatoka wapi.
Okay. Ukiangalia kwa maisha yetu ya kila siku, maneno kama haya si rahisi kuyazungumza, na mtu yeyote anayeonekana kusema neno linalotoka hapa kwenye kitabu kitakatifu, neno kama na hili litokalo kwenye kitabu kitakatifu, kwa kweli mtu kama huyo huonekana kwamba hana nidhamu, ni mtovu wa nidhamu, mkosefu wa heshima na mkosefu wa adabu. Lakini pia ukisoma tena Walawi 21:20 inasema tena hiyo hiyo neno, hiyo hiyo neno ambayo ametoka kuyasema hapa. Sasa je, kitabu kitakatifu kweli kinaweza kikabeba maneno kama na hii? Wewe ni Mkristo, unaweza ukaongea hii neno kwenye kanisa watu wakakuelewa vizuri. Wewe ni Mkristo, unaweza ukafika mbele ya umati ukaongea neno kama na hii watu wakakusikia vizuri. Huku mnatuambia kwamba Biblia ni kitabu kitakatifu kiliongozwa na Roho Mtakatifu. Je, Roho Mtakatifu anaweza kutuambia neno kama na hii kweli? Sisi kama Wakristo tubebe hii neno tuanze kuiongea live live, nafikiri itakuwa vigumu sana na utaniona mimi sifai, na ndio maana nilisema hii inachafua kitabu. Haijaishia pale, nilisema kuna machafu na kuna contradiction ambayo inatusababishia, inaweza ikasababisha mimi ama wewe pia uanze kukihisi vibaya hiki kitabu au uamini kwamba hakijaongozwa na Roho Mtakatifu bali ni akili za wanadamu. Ukisoma Mathayo 28:2 amesema basi hiki ni kitabu cha zamani ndio kinaongea hayo maneno machafu. Basi twende kwa kitabu kipya, Agano Jipya, ambacho ni kitabu kiliongozwa Roho Mtakatifu kipindi Yesu alikuwepo. Ukisoma Mathayo 28:2, chunga nisome Mathayo 28:2, Mathayo 28:2.
2. Anasema ghafla pakawa na tetemeko kubwa la ardhi, kwa sababu malaika wa Yahwe alishuka kutoka mbinguni akaenda penye kaburi akaliviringisha lile jiwe na kulikalia.
Sawa. Kama mtumishi alivyosema, malaika wa Bwana, malaika moja. Sote tunajua Kiswahili, malaika na wamalaika. Tunaposema mtu tunamaanisha mtu mmoja, watu wanakuwa watu wawili. Tunaposema malaika ni malaika moja, tunaposema wamalaika wanakuwa wawili. Basi tusome Marko 16:5 tuone natuambia nini. Marko 16:5 inasema tuanze na tatu, samani
Walipokuwa wakiingia mle kaburini, walipokuwa, sinaanza nikusomee mimi
16:3 ndo uanze.
16:3.
Ndio,
Njiani wakawa wakiulizana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe kutoka kwenye ingilio la kaburi?
ndio.
Ndio, endelea.
Inaendelea 4. Lakini walipotazama wakaona lile jiwe ambalo lilikuwa kubwa sana, limekwisha kuvingirishwa kutoka pale penye ingilio la kaburi.
Ndio, shuka.
Okay. 5.
Walipoingia
Walipoingia
kaburini.
wakaingia wakiingia mle kaburini, wakamwona kijana mmoja aliyevaa joo jeupe akiwa ameketi upande wa kuume, nao wakamstaajabu. 6.
Okay, tuachie hapo.
Yes.
Kwenye Mathayo 28 wanatuambia walimuona malaika akiwa nje ameshafungua lile jiwe kwenye kaburi. Walipofika wakamkuta malaika hapo nje ameshafungua lile lijiwe kwenye mlango wa kaburi, na wakaonana naye pale kwa nje. Lakini kwenye Marko, kitabu ambacho kiliongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aliyemuongoza Mathayo alimuongoza pia Marko. Hapa anatuambia kwamba walipoingia ndani, walipofika kwanza pale wakakuta jiwe imeshafunguliwa, basi wakawa wanaingia ndani. Walivyoingia ndani wakakuta kijana mmoja yuko pale, wakaanza kuongea naye maneno ambayo itakuwa tofauti kidogo. Utashuka pale chini utaona ile maneno. Basi atushishie pale. Ukisoma Luka 24:4 tutaona wamalaika wawili. Huku kumwanzo kote tunaona malaika moja, basi tuchukue na ule kijana ni malaika, tumweke tu malaika. Lakini ukisoma Luka 24:4, Luka 24:4, Luka 24:4 inasema kwamba walipoingia ndani, acha tuanze na 24. Wanasema Jumapili alfajiri na mapema, wale wanawake walikwenda kaburini wakichukua yale manukato waliotayarisha. Walikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Walipoingia ndani hawakuona mwili wa Bwana Yesu. Walipokuwa bado wanashangaa juu ya jambo hilo, mara watu wawili waliovaa mavazi yenye kung'aa sana wakasimama karibu nao. Hao wanawake wakaingiwa na hofu, wakainama chini. Ndipo wale watu wakawaambia. Huku kwenye Mathayo na Luka ni mtu mmoja, lakini kwenye Luka ni watu wawili ambao walikutana nao mle ndani, tena hawakuwepo, lakini walikuja kutokea ghafla. Sasa kitabu kilichoongozwa Roho Mtakatifu hakiwezi kutuambia huko kumwanzo mtu mmoja, huko kumwanzo kwenye Mathayo malaika moja, kwenye Luka kijana mmoja, kufika kwenye Luka watu wawili. Lakini haikuishia pale. Ukienda tena kwa Yohana 20:12 utakuta kitu kama hicho hicho. Sasa tuchukue kitu gani na tuache kitu gani? Kama Roho Mtakatifu ndo alikuwa akiwaongoza kuandika kitabu, ni wawili ama ni mmoja? Je, Roho Mtakatifu anaweza akasahau mpaka huku ashawaongoza hawa kwamba ni mtu mmoja, mtu mmoja, kufika kwa hao wanakuwa wawili, kufika kwa wengine ni watu wawili? Karibu mchungaji.
Aise, ni shukuru. Mada ya leo mimi kwangu naona ni mada nzuri, na tena niombe wewe mtazamaji na msikilizaji uwe makini. Kwa lugha eleweka, ujana, Waswahili wanasema sijui ujana ni maji ya moto. Ndio maji ya moto ambayo leo mnataka kuona hapa. Mpaka pale sijajua tuna discuss nini, na zaidi ya yote sijui niulize wasikilizaji, je, hiyo mada ya uchafu wa Biblia tumemaliza ili tuende kuichi kipengele kingine? Sababu mpaka pale mimi nilikuwa nikingaliko naenda taratibu, tufike kwanza tuoneshe yale yenye machafu ambayo inataka kuonesha Biblia kutokuwa takatifu, lakini leo iwe chafu.
Okay.
Sababu ninaamini ili Biblia leo lije kwanza, unajua kuna tenganisho, kuna neno Biblia na neno. Unajua Biblia ni mchanganyiko wa vitabu, lakini ndani ya mle Biblia ndio mna neno takatifu ambalo lililotuokoa.
Kwa hiyo sasa, ndugu ambaye ni mtumishi wa Mungu, yeye zaidi ana focus kuto kukubali ya kwamba Biblia ni maneno matakatifu ama ni neno takatifu. Lakini mimi nikamweleza ya kwamba Biblia ni neno takatifu ama ni kitabu kitakatifu. Sababu gani? Vyote vyenye kuwa humo ndani vimeandikwa sababu vitusaidie sisi. Kwa hiyo sasa, kama wewe msikilizaji utajiunga pamoja naye ya kwamba kitabu Biblia si kitabu takatifu, jameni, ni kuombe Mungu akuingilie tena ili akupatie ufunuo. Nini nataka kuzungumza? Aliyeumba, nirudilie ile neno tena, mapumbu ni Mungu, na aliumba kwa kusudi fulani. Aliyeumba matako ni Mungu kwa kusudi fulani. Aliyeumba maziwa matiti ni Mungu kwa kusudi fulani. Kwa hiyo sasa haitafika leo mimi sababu nimechanganyikiwa mbele ya watu, sina na mada ya matiti, nikataje matiti. Sijui niko naeleweka jameni, nikataje matiti. Lakini tunatajaje matiti? Tunayataja wakati tunataka tufundishe lile neno, tufocus kwa lile tunalitaja sababu limeandikwa hapa. Tuko na mfano katika Biblia, kuna ndugu moja ambaye aliyefanya uasherati na dada yake ambaye ni nani hapa wanamwandika ni nani? Biblia, yes, wanamwandika ni Uzia. Yes. Ukisoma kitabu cha Samuel wa pili sura yake ni 11. Hatuna tena muda kusoma tena. Wasomaji wasikilizaji watatuangalia pale vile. Anasema kwamba alizini naye. Kama tukiita mapumbu ni nini? Ni uchafu, na kuzini ni uchafu. Na lakini umeandikwa ili ifundishe. Imeandikwa ili na wewe leo ambaye ni mtazamaji usirudilie hichi kitu, kinatakiwa kiandikwe sababu vyote vimerekodiwa humo ndani. Kwa sasa sijui yeye mwenzangu nimemwona ameisha kuwa upande wa kutaka ya kwamba Biblia imejicontradire. Sasa sijui ili la kwanza kwanza tumelimaliza, tumekubaliana ya kwamba Biblia si ni kitabu takatifu. Ndio nataka kwanza pale tumalize, afu twende kwenye mada mengine tuongeze.
Ndio mimi mpaka pale ningali nasimamia kwamba sio kitabu kitakatifu, kwa sababu hata wewe baba saizi ukisema mle ndani ya nyumba mna mikate miwili, tena unakuja kusema mle ndani ya nyumba mna mkate mmoja, utatuchanganya, hatujui ni mbili ama ni moja.
Ndio. Ndio.
Na isitoshe ni kitabu kitakatifu kimeongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni hivyo tunasemaga tu Roho Mtakatifu, hatujui thamani ya Roho Mtakatifu, hatujui uwezo na nguvu wa Roho Mtakatifu. Lakini tungekuwa tunajua uwezo wa Roho Mtakatifu, basi tungekuwa na heshima kwake, kusema kwamba akisema moja ni moja, akisema mbili basi ni hiyo mbili. Hauwezi kusema huku moja huku hajasema mbili. Ukiangalia hapa nimekusomea kwenye kaburi ya Yesu kuna mtu mmoja, wengine watu wawili. Sasa ni Roho Mtakatifu ndo aliongoza. Sasa ni yupi? Ni Roho Mtakatifu gani ameongea ukweli? Basi twende kwenye mada yake ya uchafu. Uchafu, hata hii neno ambayo niko naisema hapa leo tu, ufike tu sehemu yoyote kama nilivyosema huku mwanzo, uongee hiyo neno, je, unachukuliwaje? Ndio maana nasema hivi, mpaka sasa hivi hicho kitabu mimi natia shaka ndani kwamba hakijaongozwa na Roho Mtakatifu. Kuthibitisha hili, unaweza ukasoma Luka 1:1 hadi 3. Luka 1:1 hadi 3. Usikie anasema nini? Anasema hivi, wengi wamekusudia kuandika na mimi nimeandika. Sababu wengi wameandika, basi na mimi nimeandika. Sio Roho Mtakatifu ndo amemtuma, ni yeye peke yake ndo ameamua kuandika. Sasa mtu anapoandika vya kwake haijamaanisha kwamba Roho Mtakatifu ndo amemwambia, na kwa kuwa yeye peke amekusudiwa kuandika, ndio maana anatubebea wa malaika wawili, wengine huku nyuma wenzake wamesema ni malaika mmoja. Basi mpaka hapo nikizani tayari unajibu, unamsikiliza yeye na mimi unanisikiliza mimi, basi utaamua peke yako kile ambacho utajisikia. Mimi nasimamia kusema kwamba hakijaongozwa na Roho Mtakatifu na kina uchafu ndani yake. Mna maneno ya Mungu lakini mna uchafu ndani yake. Asante.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nishukuru tena kwa ndugu watazamaji. Mpaka na hivi nataka tumalize hii ya kwamba Na wewe mahali ulipo, jua ya kwamba Biblia hii ni kitabu kitakatifu. Utakatifu wake unakujaje? Humu mna maneno ambayo inayoonya, humu mna maneno ambayo inayokaripia, humu mna maneno ya unabii. Ndio maana na Biblia yenyewe imegawanya kwa vipande achana achana. Mna vitabu vya manabii, mna vitabu vya historia, mna vitabu vya wale ambao walioandika, lakini hawa wote walivuviwa. Sikia niseme kwa ndugu msikilizaji, kwa ajili ya neno nasema mtumishi wa Mungu ya kwamba haitawezekana ndani ya nyumba baba useme mikate miwili wakati tena mwingine useme mkate mmoja. Unajua tena ni muombe Mungu amsaidie, asimtanie Mungu. Mungu ni yule ambaye wanamwita ya kwamba Mungu ni mjua yote. Kwanza Mungu ni muumbaji, neno la kwanza aliumba. Yes. Betri Nation. Ha?
Analeta zingine kwa pale wanacharge.
Bofi tuletee, bofi kabisa tuletee.
Lakini mpaka pale haujafafanua vizuri. Kwa nini huku moja, kwa nini huku mbili?
Mimi hatujafika kule. Mimi ningalikuwa tuseme vile pa uchafu kwanza, sijui kama utafuata vizuri.
Uchafu ni ile maneno mapumbu.
Sema pombe ndio kumbe tuache basi mimi Nirudilie tena kwa ajili ya kuelewesha ndugu msikilizaji na mtazamaji wetu. Nilizungumza ya kwamba Biblia hii ni kitabu kitakatifu. Utakatifu wake unakujia wapi? Unakuja sababu humu ndani ya Biblia mna maneno imeandikwa sababu ya kutufundisha sisi. Kwa hiyo pamoja na kutufundisha sasa, hakuna namna aache, sababu Biblia kwanza mafundisho yake inamlenga nani? Inamlenga mtu kwa mfano wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo pamoja na kutuumba kwa mfano wake, ni kipi ambacho kimekuja ili leo mpaka tufike kwa hiyo mada? Ni ile ambayo akili ambayo tuliyobebwa hapo Eden. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3, kama nitakosea, mstari wake wa kwanza ama na wa pili, Biblia inasema kwamba basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote walioumbwa na Bwana Mungu. Akakuja akamuuliza Hawa, eti hivi ndivyo alivyosema, msile matunda ya miti yote ya bustani? Lakini ukisoma Biblia inasema ya kwamba Bwana Mungu akamweleza Adamu, akamwaga Adamu ya kwamba matunda yote ya bustani mwaweza kula, lakini akalenga kwa kitu fulani kisifikiwe. Sasa leo kuna ulizo, hii ni takatifu? Ndio, ni takatifu. Na nikasema hivi, hakuna kitu ambacho kwenye mwili wa mwanadamu ambacho mfalme Yahwe hakukiumba. Ameanza kuumba vitu vyote, na katika kuumba vitu vyote, ni mtazamaji alisema ya kwamba iko vigumu leo ufike tu mseme angalia mapumbu yangu. Ni kweli, lakini sasa mimi nataka kuelezea hivi, na hiyo leo iko vigumu kama hatuna kwenye mada ya mapumbu ama hatuna kwenye mada ya jicho, ufike tu useme kwa angalia macho yako. Kwanza ni kitu kitaonekana na wewe hauna na akili, sababu kila kitu kinatakiwa kisemewe wakati kinapotakiwa. Hata leo kwa mfano, siwezi kufika kwenye hadhara ya watu mimi sina na neno ya kutaja meno, nifike tu ninyi angalieni meno yenu, havina tena maana. Kwa hiyo sasa Biblia imeandika vitu, sinasema habari ya uzinzi ambao uliofanyika ndani ya Biblia. Ni kipindi kilichofika kinatakiwa kifanye nini? Kisemewe. Ninukuu kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Matiti inatajiwa, pambaja linatajiwa, vitu fulani vya mapenzi vinatajiwa.
Pambaja ndo mtazamaji hawezi akaelewa pambaja.
Pambaja ni kama paja. Huyu Mshunami alikuwa anataka amsifu na kumremba mke wake Mshunami. Lakini siku ya leo kwetu inatufundisha nini? Siku ya leo inatufundisha kwamba sisi ni bibi harusi wa Yesu Kristo, ambaye mume wetu ni Kristo, anatakiwa atupambe.
TV.